Karibu Tuzo Online.
Na mnyama ndivyo anavyowasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Horoya. Na leo ni siku ambayo anaenda kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huo. Kama timu mwenyeji anakuwa na nafasi ya kufanya mazoezi siku moja kabla, japokuwa sio muda ule ambao mechi itafanyika, lakini anakuwa anapata nafasi ile ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo yeye anawasili mapema hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ikiwa ni majira ya saa 4 haya atafanya mazoezi na kisha mgeni wake atafanya mazoezi siku ya leo, lakini mgeni wake atafanya mazoezi majira ya saa 1 kamili za jioni. Na namna hii kikosi hiki kikiwa kinashuka ndani ya basi, baadhi ya sehemu ya benchi la ufundi wao ndio wa kwanza kushuka kwenye basi hili la Simba hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari kwa ajili ya kufanya mazoezi na kuweka mambo sawa kuelekea mchezo wa hapo kesho. Na huyu anayeshuka kwa hivi sasa ni meneja wa timu Patrick Rweyemamu, lakini na wachezaji Kibu Dennis huyu hapo akiwa ameanza wa kwanza kabisa kushuka kwenye gari hilo la klabu ya Simba, na Erasto Edward Nyoni huyo, Beno Kakolanya, baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wanaendelea kushuka. Na huyu ni Mwamba Kennedy Wilson Juma, beki kitasa, lakini bwana mdogo yule ambaye pia amesajiliwa msimu huu na klabu ya Simba kwenye dirisha dogo. Huyu ni golikipa Ali Salim akiwa naye yupo tayari kuelekea mazoezini siku ya hii leo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na tupo tayari kuhakikisha unapata mazoezi ya klabu hii ya Simba na vyote vitakavyotokea, lakini pia utakumbuka wataongea na waandishi wa habari. Vyote hivyo utavipata hapa hapa. Henock Inonga Baka Varane, beki mwamba kwelikweli, tegemezi wa kikosi cha Simba. Lakini pia huyu ni Saido Ntibazonkiza akiwa anashuka, Jenerali Moses Phiri, MP Sadio Kanouté, Putin ni miongoni mwa wachezaji wa Simba wanaoendelea kushuka hapa Benjamin Mkapa. Na huyu ni Joash Onyango, Peter Banda, Dokta, lakini pia Habib Kyombo akiwa ameongozana na Dr. Nasoro Kapama na Jonas Gerard Mkude Nungurungu, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Aish Salum Manula, Tanzania Wani, golikipa ambaye anafanya makubwa sana na amefanya makubwa sana kwenye klabu ya Simba, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Amekuwa akifanya hivyo na anaendelea kuthibitisha ubora ambao anao hasa kwenye michuano hii ya kimataifa. Nilikuwa nakujuza kwamba pia kutakuwa kuna press conference ambayo wataifanya klabu ya Simba, kwa hiyo tutakuletea hapa hapa. Cha msingi kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa ili matukio haya yasiweze kukupita, kwa sababu unapojiunga na familia hii ya Tuzo Online basi unakuwa wa kwanza kupata kile ambacho kinatokea hapa na update zingine za michezo Tanzania na duniani kwa ujumla. Na huyu ni Jean Baleke, Mfumania nyavu, show me the way, mchezaji ambaye alikuwepo kwenye kikosi bora cha wiki cha Kafu. Huyu hapo akiwa ameongozana na Jean Baleke, Shomari Kapombe na Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama ambaye ndiye mchezaji bora wa wiki wa Kafu, ndio wachezaji pekee wa kikosi cha Simba ambao wametokea kwenye kikosi kile cha wachezaji 11 waliofanya vizuri kwenye raundi iliyopita ya michuano hii ya CAF Champions League. Kwa hiyo amekuwa kwenye kiwango bora sana kwenye mechi kadhaa za klabu hiyo ya Simba akiwa anafanya vizuri, ni mkongwe na mzoefu, japokuwa ilikuwa gumzo kweli kweli kuto kuitwa kwenye timu ya taifa. Mechi dhidi ya Horoya kwa mnyama ni mechi ya fainali. Akipata ushindi kwenye mchezo huo anakuwa amejihakikishia kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Kwa hiyo ni mchezo ambao iwe mvua iwe jua, afe kipa afe beki, ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa ni muhimu kweli kweli kwenye kikosi cha Simba kwa ajili ya kuifanya klabu hiyo kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Na wao wanakuambia kawaida yao kwenda kwenye hatua ya robo fainali, hawatamani kuona rekodi hiyo inavurugika. Na huyu ni Israel Patrick Mwenda, beki nambari 2 wa kikosi cha Simba, naye anaelekea uwanjani tayari kujiweka fiti kuelekea mchezo huo. Nilikuwa na kujuza kwamba Simba wanaitamani kweli kweli robo fainali na wanataka kumalizana na Horoya kwa sababu ndiye mpinzani ambaye atamfanya aweze kwenda ama asiende. Kwa hiyo lazima wapambane. Na hawa ni manahodha wa kikosi cha Simba. Zimbwe Junior huyu ni nahodha msaidizi, John Raphael Bocco ni nahodha mkuu, lakini pia Mzamir Yasin kiungo punda wakiwa wamemsaidia pia mbeba vifaa klabu ya Simba. Hiyo inaonyesha namna ambavyo kikosi hiki kinaishi na wafanyakazi kiujumla. Angekuwa mchezaji mwingine pengine angekataa kubeba vifaa hivyo, lakini nahodha na nahodha msaidizi John Bocco na Zimbwe wao wameona ni vema kumsaidia mtunza vifaa wa klabu ya Simba kwa kubeba kile ambacho wameombwa kubeba. Ni kikosi cha mnyama hicho kuelekea mchezo dhidi ya Horoya. Unaonaje kwa namna ambavyo mnyama amekuwa akicheza msimu huu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Anaweza akatoboa kwa kupata ushindi na kuelekea hatua ya robo fainali, ama mambo yatakuwa magumu? Tuandikie maoni yako hapo chini, na nikumbushe tena, kama bado huja subscribe fanya hivyo hivi sasa. Pape Ousmane Sakho, fundi kutoka Senegali, naye huyo naenda mbio mbio kuungana na wenzake. Na kama bado huja subscribe fanya hivyo hivi sasa. Pape Ousmane Sakho, fundi kutoka Senegali, naye huyo naenda mbio mbio kuungana na wenzake, naenda mbio mbio kuungana na wenzake na wenzake.